Unajua, speaking of Marioo, this time around ni msanii ambaye kwa Tanzania msanii anayefanya vizuri Kenya, anayefanya vizuri Nairobi. And big shout out kwa mzazi Tuva, naona kampa kabisa kwamba maua yake, we dogo ndo unairepresent game vizuri ya Bongo Flava hapo mjini Nairobi. And the good thing is kapewa mashavu pia kwamba awasaidie saidie machali wa Kenya, Awageigei kolabo kidogo ili na wenyewe waweze kusogea sogea.
Yeah.
Na Marioo nimeambiwa anaiana kakubali. So shout outs again and again kwa Marioo kuipeleka game ya Bongo Flava of course kimataifa. Mimi nadhani sasa hivi anafanya vizuri Afrika Mashariki kwa sasa hivi yani. Unajua kuna wasanii wakubwa tukatai, lakini kuna wale ambao wanafanya vizuri when we speak right now.
Yeah.
Marioo, he is the best.
Yeah, Marioo actually anafanya vizuri kabisa, but naona bado kuna kitu kimoja cha kwenda kimataifa ndo mtiti, you know?
Taratibu ana strive.
Naona Marioo pia hajajiposition kimataifa, but he's really good sana.
Yeah.
Tena ni songwriter mkali. Yo guys,
Hilo ngoma vipi lakini kwanza ngoja. Hilo ngoma vipi hilo?
hii ngoma kali sana sana, yani sana.
Sema tatizo la wasanii wa Kenya pia, umeona hii aina ya mziki walokuja nayo sasa hivi. Utashangaa miaka miwili mitatu wameachana nayo, madogo atapotea tena.
Leo umeachana nayo.
Kwa sababu kwa mfano Fathermoh sasa hivi yani anagonga milioni views kwenye ma YouTube huko Kenya, kitu ambacho sio rahisi kwa wasanii wanaochipukia.
Lakini mi ndo yuko moto. Ila mi kitu ambacho sijakipenda ni verses, kuwa verse ya Saru sijaielewa kabisa, but yule aliimba chorus ametisha.
Weka snap, weka chat, weka kwa mguu.
Sasa tu huyu ametisha.
Fathermoh huyo.
Furthermore ametisha, lakini verse ya huyo wa mwisho dada, hapana.
Chorus killer Kenya. Wamejitahidi tu kwamba kuna nao njoo kana Marioo hapa, fanya kidogo na wewe usogee sogee.
Alafu Marioo Kenya ni kama naniriu, ni kama Chris Brown Marekani.
Yani superstar, yani haina haja hata ya kusema kuficha ficha na nini.
Yes.
The guy is doing really good kwa sababu anavyoandika wale wa Kenya wana feel kinoma. Unajua Kiswahili ya Marioo anavyo drive nini, oh na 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 na, na.
Yeah. Marioo na Kiswahili nzuri sana.
Wanapenda hizo mamelodies, hawajui kuimba kama sisi.
Ah.
So we are the best.
Ningetamani pia kumwona mtu kama Otile Brown akifanya urban tone au akifanya gengetone.
Hawezi. Hawezi.
Ningetamani pia hata Bahati Kenya angefanya hata gengetone. I don't even know kwa nini Bahati nikimsikia namsikia kama Mtanzania wakati ni Mkenya. I don't even know kwa nini Otile Brown ndo namsikia kabisa kama ni Mtanzania kabisa. Otile Brown ndo Mtanzania.
Mombasani anatokea Mombasani, unajua Mombasani wanaongea Kiswahili kama vile cha Tanganiani.
Kiswahili, lakini mbona mziki yani kama anaimba Bongo Flava.
Ni kweli.
Otile anaimba Bongo Flava.
Wao wanamuita kule Mswahili huyo.
Si unaona Bongo Flava kabisa ile, hata Willy Paul ni Bongo Flava kabisa.
Willy Paul ameshaandikiwa ngoma na Wabongo, ndio maana unasema na sound kibongo flavor kwa sababu kweli washamwandikia kibao.
Kuna ile mmoja I really wish ange come back, anaitwa Wyre.
Na wale
Nakupenda pia that guy ambaye Wyre, you know?
Wyre oldie umri
I really wish ange come back. Alikuwa ana mziki mzuri sana, I say.
Jamaican kind of stuff, umri.
Yeah, Jamaican, very different though.
By the way, big shout out kwa Nairobi Kenya, wameendelea kutuonyesha kwamba wao ndo center of entertainment and center of everything kwa Afrika Mashariki.
Vinara. Yeah, kabisa.
By the way, ule usiku si chini ya bilioni 2 zimetumika.
Ah, weekend hii tulikuwa hatuna pa kwenda. Yaani weekend hii
Kwa sababu imagine kumhost Rema.
wasanii wakubwa wawili, watatu actually.
Watatu actually, you can mention them.
In this life we come in and go. Oh, story of my life. Do you know that guy? In this life we come in and go. Story of my life. Yule ambaye anafanya from UK actually. Pia alikuwepo Kenya.
Sawa, ila kuna Miss Rolling alafu na Mnyamwezi Rema.
Yeah, Lauryn Hill alikuwepo pamoja na Rema. Wasanii watatu wazuri kabisa.
Au show zao yani show zao hamna, yani mwanangu show zao yani kumhost msanii mmoja yani for everything not less than milioni 400 500 za Kitanzania, yani kumhost hiyo msanii mmoja, ushanielewa? Hizo matiketi kwa sababu lazima umweke economic, umweke economic au business. Lazima umweke business.
Business, economic ya kawaida.
Hiyo hoteli atakaofikia lazima umweke manyota 5, waga wana request kabisa. Nishakuwa na mkataba wa wasanii fulani wa South Africa. Yaani mkataba wao mwanangu wanakuambia mpaka hiyo hoteli utakayokuja ukae na towel ngapi? Can you imagine? Choo kiwe kikoje? Bro, nimeusoma ule mkataba, I have now ghetto. Malipo yao kwanza unawalipa nusu ya hela kabla hawajafika. Yaani kule kule papo unamaliza mkwanja wao nusu katam. Alafu wakitua Bongo, wakitua tu pale una clear mkwanja wao wote uliobaki. Baada ya hapo zile hoteli nini requirement, so watoe South Africa ukawaweke sio hoteli Goba huko juu.
Anaitwa RD.
RD.
Alikuwa pia Kenya. Yes.
Rema milioni 500 huyo kumleta, sio mchezo bosi.
Yani promoter hawezi, lazima tu makampuni ya mapombe makali manini yale ndo wanaweza kusimamia hizo mchongo, ma telecommunication. It's not easy. Ila Nairobi ni city kweli. Watu wanakula pipi.
Kwa mwaka huu Nairobi ndo nchi ndo sehemu ambayo imefanikiwa kuwaleta wasanii wengi wakubwa kuliko sehemu nyingine yoyote Afrika Mashariki.
City.
Kwa mwaka huu Kenya ndo nchi ambayo kwa mwaka huu wanadondoka tu.
Yani wanadondoka tu.
Alikujaga ule Bobby Valentino, unamjua ule Slow Down, Alikujaga Mario ule ile You Should Let Me Love Kenya.
Wanadondoka tu. Yes. Yeah, I know him. By the way, pia wasanii wengi wanadondoka Nairobi, afu ndo tunawanyakua huko. Pita na hapa kidogo. Wewe angalia wengi wago wanapiga vimeo kwanza Nairobi, afu ndio wanakuja kumalizia Bongo, wanachimba kama ni South au akitoka South wana
Sasa hivi bado nani yule? Bado yule wa nani yule aliyetoka jela.
Nani aliyetoka jela?
Huyu mwanao kabisa huyu mpaka amekuwa amevimba.
Ah, anaitwa Vybz Kartel.
Vibes, see?
Vybz naye anadondoka.
Anadondoka Kenya.
Imagine.
Yo, crazy.
Alafu nilikuwa nataka niseme nini hapa, nilikuwa naangalia kuna kitu kimoja hapa. Unajua wenzetu kule kidogo hata kipato chao kidogo, afu wana exposure. Huku sisi mwanangu utamleta msanii ujue unaweza ukala za uso ujue.
Kule, unajua kule,
Huku watu wanakutupia makopo ujue, watu wamevurugwa huku Bongo.
unajua kule bwana hela yako inarudi. By the way, big shout to Nadia Mukami alisema Nairobi ndo sehemu ukitaka mziki wako uende upigwe Nairobi.
Pale mtu ana uhakika.
Ni kama New York.
Atoboa pale. Wabishi.
Wabishi sana.
I once told you kwamba Uganda wana Jamaica fulani. Alafu Nairobi au Kenya wana British kind of UK.
Yeah. Yes.
Alafu sisi wa Bongo tuna Umarekani fulani hivi.
No Marekani.
Sisi tupo katikati hapo ya British na Umarekani na Ujerumani mixer.
Lakini mimi pia nilikuwa naangalia viwanja ambavyo hao wasanii wakubwa wameenda kuperform. Unajua tusiangalie tu pesa ambayo wamelipwa, tuangalie vile vile viwanja vinachukua watu wangapi, location.
Maeneo pia. Location.
Ukiangalia mtu kama Rolling Hill, niongee ukweli, Rolling Hill bana ni msanii wa zamani. Rolling Hill mimi hata sasa hivi ukiniambia nitaje ngoma yake ya recent naweza nika struggle kuitaja. Sio vizuri.
Sasa pale ilikuwa ipigwa mix kama ulikuwa hujajua kwamba Rema ana majenzi alafu ma millennials katikati hapo mafaza nini.
Ilikuwa inapiga? Huyu ana wazee.
Kwa hiyo umeona sotojo hilo.
Okay.
Mixer hiyo, watu wana akili Nairobi. Yeah, creativity ya Nairobi sio poa.
Lakini Rema nahisi ndo alifanikiwa kujaza watu kuliko hata Rolling Hill, you know? Yeah, Rema alifanikiwa kwa ukubwa.